Ndiyo.
Ile ambayo haiwaki.
Aha.
Ah, karibu basi bwana tuandika nao mimi, dada yake na huyo mgeni.
Unajua wa
Hata mgeni kabidi ende zake. Mapeni kweli alikuwa nayo, hata alimsikitisha sana dada yake. Kwani dada yake alikuwa shapata hizo senti.
pole mwenyekiti, lakini mimi nina maoni tofauti. Mimi ningekushauri uachane kabisa na huyu mzee Masego,
Hai, namba. Mhm.
uende umshauri Bisikitu asiuze shamba lake, kwa sababu huo ndio urithi wetu kwa watoto wetu, na vile njuavyo Bisikitu pale anapoishi ni kwao, naishi pale na mume wake, na bahati mbaya ndoa watu hukosana ama mmoja mmoja ufariki, na anapofariki wale watoto watarithi nini?
Aha. Naam. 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 Naam.
Na watakwenda wapi? Ama watabaki kurithi tu jina la ukoo. Kwa hivyo, kwa ushauri wangu, naomba ukamkataze Bisikitu asiuze shamba.
Mheshimiwa, hapo umesema kweli, umegonga ndipo kabisa. Mbona siku walisema kweli palipo na wazee?
Hapa kijana.
Ah, ni kweli mwenye, nipe mkono.
Sasa
Ah, nipe mkono mheshimiwa, nipe mkono mheshimiwa. Huo ushauri mimi hapa nitakwenda kumpa.
asante.
Na pia naona huno uhasama wetu tulionao na mzee Masego.
Ndio, uende ukapungua.
Shukran. Mkono wangu tena huo.
Asante sana.
Shukran sana mheshimiwa. Ah! Ni kweli. Leo bwana atakuja. Achelewa sana bwana.
Bwana mwenyekiti, lakini habari anazo mzee Masego.
Nilifanya kumwandikia barua haswa na nikamtuma mwanangu Riziki. Na yeye pia aliporudi akaniambia, baba, ninamkabidhi mzee Masego mkononi hiyo barua. Na hakika kwamba atakuja.
Na kama ulimtuma Riziki atakuja, tumsubiri. Kuja.
Naye atajiki. Mzee Masego atakufa mzee wewe.
Ah, habari za asubuhi mwenyekiti.
Salama, sijui wewe na uko utokako.
Na mimi nasalimia mwenyekiti, sisalimii wewe.
Yaani mzee Masego, watu wote hapo kuona, umeona mwenyekiti tu. Una maneno wewe.
Hebu tufuateni haya yaliyotuleta hapa. Tafadhalini bwana. Acha ni kugombana bwana. Mzee Masego mje ukae. Mzee Masego, ukubwa ni jaa, kuna mambo mengine hebu ya kikifuani bwana. Haya. Nawashukuru sana kwa kuja kwenu hapa. Na kikao hichi nimekiita kwa shauri ya kuzungumzia kupotea kwa ng'ombe ya mzee Masego. Mzee Masego alikuja hapa kwangu siku kadhaa zilizopita na akaniletea malalamiko ya kwamba ng'ombe wake amepotea. Sasa kikao hichi ni tutegue hicho kitendawili. Je, ni nani aliyemchukua ng'ombe wa mzee Masego?
Na mwenyekiti, sio kufumbua jambo, ni kufumbua mambo. Maana jana kule kwangu shambani kulikuwa na kasheshe, na shamba ni rasilimali, shamba haiuzwi.
Mzee Masego sio na wasiwasi kabisa. Ah, bisi kitu. Una lipi la kusema?
Mimi sina maneno. Hichi kikao naomba kiendelee.
Haya, sawa. Unakumbuka ile juzi nilipotoka pale kwako nilipata ugeni hapa kwangu.
Ugeni tena?
Nilitembelewa na mheshimiwa.
Mheshimiwa huyu Tumaini?
Huyu huyu mheshimiwa wetu.
Hebu simama kidogo. Wasema mheshimiwa alitutembelea hapa kijijini ama sijasikia vizuri?
Ni kama ulivyosikia vizuri mzee Masego. Mheshimiwa alikuja hapa hapa kwangu.
Akasemaje?
Mheshimiwa alisema, Bisikitu, shamba usiliuze. Kwa shauri ya nini? Shamba ndio rasilimali kubwa ya kuwapa watoto wetu. Alafu isitoshe, wewe pale wakaa na mumeo. Sasa je, chochote kikitokea, hawa watoto utawastiri vipi?
Haswa. Sasa nadhani mmepata taswira kamili ya fikra zangu.
Ni sawa mwenyekiti. Mimi sina pingamizi na wazo la mheshimiwa. Mimi naona hiyo ni sawa. Lakini nami nina ombi moja tu.
Ombi gani?
Mwenyekiti, mimi naomba kama kutapatikana suluhu ya mimi na huyu kakaangu. Maana imekuwa hatuelewani kabisa. Hii ngori nzima yajua kuwa mimi na huyu hatuelewani.
Ila Isa sema unapiga mwingi sana mshikaji wangu.
Ndugu yangu Kenga, hakuna umri mzuri bro kupambania riziki kama umri ambao tuko nao sasa hivi. Yala tufike uzeeni alafu hata shilingi ukose ndugu yangu. Itaona chungu mimi nakwambia hii dunia.
Da. Ni kweli unayasema. Na kwanza kwa umri huu ndio inafaa tupambane sana na kuwekeza katika rasilimali za msingi na sio kuwekeza katika mambo yasiyokuwa na maana tukaja tukajutia baadaye.
Ukizingatia kazi zetu zenyewe ndizo hizo ndugu yangu. Tutatumia nguvu nyingi sana kushinda hata akili.
Okay, sawa Isa, basi mimi nikuache ili niwahi nyumbani kidogo nikajipumzishe. Vipi jioni tutakutana sokoni?
Hapana. Jioni sitawahi sokoni ndugu yangu. Kama unavyoelewa ndio mimi naishi mbali sana. Na baiskeli yangu sasa hivi inakuwa na matatizo muda mrefu. Sina usafiri.
Yeah. Aisee, pole sana.
Asante kaka. Na chengine,
Naam.
Mimi ningeomba kama utafika kule maskani basi nitilie saini katika mgao wangu. Kisha unichukulie, niletee asubuhi sokoni.
Kuhusu hilo hakuna tatizo.
Nitashukuru sana. Alafu chengine bro, mimi hivi karibuni najipatia jiko.
Haswa. Kwa heshima yenu wakubwa, mwenyekiti, hilo litakuwa jambo la busara kubwa sana, haki ya Mungu.
Hata mimi mjomba, hili swala naliunga mkono 100%.
Hebu nyamazeni. Na wewe kesi, wewe pia unaunga mkono. Unaunga mkono kitu gani hapa? Hapa hakuna maelewano hadi ng'ombe yangu ipatikane suluhu. Ilienda wapi?
Mzee Masego, hebu nikuulize. Wewe una uhakika gani ya kwamba hawa vijana ndio waliokuibia ng'ombe yako?
Mimi sio kuwashtumu tu, bali mimi na ushahidi wa kutosha.
Ushahidi gani?
Mimi kwanza niliangalia mwandamo wangu. Mwandamo wangu kaniambia vijana wawili wa hapa kijijini ndio waliiba ng'ombe. Pili ni huyu kijana huyu anaitwa Isa. Naye pia alinihakikishia na akathibitisha kwamba aliwaona hawa wawili hawa wakiuza nyama sokoni. Hautoshi ushahidi huo?
Mzee Masego, huo si ushahidi kamili bwana.
Habari zenu ndugu.
Salama salama.
Naona mko kwa kikao.
Ni kweli tuko kwenye kikao, kwani kuna nini?
Samanini kidogo. Nilikuwa nimefikwa na msiba.
Msiba?
Da. We acha hizo.
Ndio nishasema bro.
Kwa hiyo unasema una uasi wa bachela
kabisa kabisa.
Eh bwana, hongera sana ndugu yangu.
Asante sana kakaangu.
Sasa mimi ningependa kufahamu, maana kwa muda mrefu kidogo nilikuwa nimefungwa gerezani. Vipi, unakwenda kumuoa ni Amina ama ndio ulishachanja mbuga?
Hapana, siendi kumuoa Amina kabisa. Hapo kati Amina ashanifanyia vitu vya ajabu ajabu vingi sana, kiasi kwamba hata sipendi kumuelezea mtu kabisa hii story.
Da.
Inaeleweka. Cha msingi kama umepata mwanda wako mnaendana naye, mimi sioni ajabu ya nyinyi kuto kuivunja miko.
Na hivi karibuni nakurudisha shemu wako mimi.
Eh? Ha! Nina hamu sana kumfahamu.
Naelewa.
Ndio.
Mimi naomba nikuache ndugu yangu kajipumzishe ili jioni uweze kuwahi kule.
Sawa ndugu yangu. Tujalie.
Mungu akusaidie.
Hapo acha basi mimi nitaendelea acha tu.
Sawa, mimi nikusaidie kutoka. Naomba wewe wajue wahi kupumzika.
Sawa ndugu yangu.
Tuko pamoja ndugu.
Ah, wewe.
Tenda.
Oya.
Sawa bro.
Hapo.
Sawa sawa.
Mama, mbona umechelewa kurudi?
Tatu mwanangu, unajua mimi najua mtu hujua kule atokako, ila sio aendako. Laitani ningejua ningemsikiza bibi yenu.
Mama, umechelewa.
Wamaanisha nini? Tatu, ina maana mama wangu mimi amekufa. Mama wangu amekufa Tatu.
Mama, bibi aliugua muda mrefu sana. Jana hali yake ilizidi kuwa ngumu zaidi, ikabidi mimi na kaka tumwaishe hospitali, ila bidii zetu hazikufua dafu mama.
Riziki mpenzi wangu.
Naam mpenzi.
Yaani natamani pia leo ungeendelea kubaki tu hapa hapa nyumbani.
Hapana, mimi mwenyewe fanya kujiibia. Jana baba alilala msibani na leo atarudi nyumbani. Akinikosa itakuwa kesi.
Ni kweli naelewa, ila nikwambie kitu mpenzi wangu.
Niambie.
Usinielewe vibaya lakini.
Sawa.
Yaani naomba kufe mtu mwingine hapa mtaani ili mzee mwenyekiti bado abaki huko msibani, na wewe endelee kuwa hapa.
Hapana bwana.
Kweli unajua kwa nini? Nakupenda sana Riziki.
Nakupenda pia.
Amina, nilikwambia nini kuhusu kuja nyumbani kwangu wewe?
Alisilobudi limebidi. Kama mnavyojua tumekuja matangani hapa na lililotokea ndilo hilo hapa limetokea. Na kama ilivyo kawaida yetu hapa kwetu Ngoli, jambo kama hili hapa linapotupata, majirani huwa tunashikana pamoja, tunachanga kwa shauri ya viti, mikeka, kwa shauri ya wageni kuja.
Kabisa.
Sasa tafadhalini ningeliwaomba ingieni mifukoni na tuweze kukamilisha hili jambo. Ama wasemaje mzee Masudi?
Mwenyekiti, mimi nasema samahani kidogo.
Bila samahani mzee Masudi.
Hata mimi nampa pole Bi Faida, angalau leo nimemuona. Lakini taratibu za kijiji hiki cha Ngoli, pakifiwa hapa mtaani, basi Yule ambaye anakuja ndio tunamtambua, lakini sisi huwa hatumuoni Bi Faida kwenye mazishi ama kwenye sherehe za harusi. Sasa kawaida mtu kama huyu asichangiwe.
Unamaanisha nini mzee Masego?
Mimi najua utanielewa vibaya mwenyekiti, lakini ukweli utabaki kuwa ukweli. Huu mwenzetu Bi Faida hatujamuona kwenye shughuli za mazishi, shughuli za harusi hapa kusaidiana na wenzake. Leo ndio hata mimi nashangaa. Sasa hafai kusaidiwa chochote, tuingie mfukoni tufanye nini?
Wewe.
Sasa anafanyiwa nini?
Wewe. Nakuona wewe. Yaani hivi wewe waniona hapa kijijini ama wewe niko huko safarini?
Hilo halijalishi. Kwani hata ukiwa huko mbali. Sasa si angalau angekuwa anatuma hata mchango wake wa maziko watu wakifa. Ni mshaona akituma kitu huyu? Wewe wala mamuri tu.
Oh. Oh. Eh? Kwa hivyo wewe haja yako ni pesa. Haja yako ni pesa tu, si ndio? Nishakuona wewe. Na huyu mzee hubadiliki.
Lakini Masego, hapa tuko msibani. We kila mahali paka utie mdomo wako mbaya huu. Hebu tuzungumzeni haya ya msiba.
Haya jamani. Hebu tumalizeni hapa yaliyotuleta. Lakini cha msingi ni kwamba hili jambo tulifanya lipate kukamilika. Hawa vijana ingieni mifukoni, na baada ya hapo mwende mkalete viti na majamvi, hili jambo tupate kulikamilisha. Nataka pia nyinyi pia mfanye bidii, hayo majamvi mwende mkachukue huko pamoja na viti, hili jambo lipate kukamilika. Tafadhali. Sawa? Haya, hebu filikeni. Pole pole.
Hivi Isa, uliniacha kisa ni huyu mtu. Unamjua kweli huyu? Unamjua?
Heri huyu nisiyemjua kuliko wewe kunguru uliyezoea mizoga. Amina.
Sawa Isa. Sijaja kwa ugomvi na wewe. Nimefuata kilichokuwa changu. Godoro nilinunua mimi na nikakusaidia mchango wa baiskeli. Sasa nataka kilichokuwa changu mimi niwaache mwanze kama nilivyoanza mimi na wewe. Mwanze mwanzo.
Mbona siwaelewi?
Usijali mpenzi wangu, nitakuelezea tu.
Kwani hajakwambia?
Naomba uende Amina tafadhali.
Salama, za utokako. Jana ulivyotoka uliwahi kurudi kweli?
Hapana, sikurudi. Ndio nafika sasa hivi.
Na uoni kama kuna hatari?
Hatari gani mama?
We, jana mlango ulilala wazi, nilidhani utarudi kumbe hutorudi.
Samahani bi mkubwa. Ni kazi ndio zimezidi.
Kenga mwanangu.
Bi mkubwa, utanitoboa macho.
Haswa waona vile ulivyofumba mboni yako na ukafumbua kwa haraka. Ndivyo ndivyo mimi mama yako. Sitaki upatwe na janga lolote mwanangu.
Naelewa bi mkubwa. Hata hivyo pia nishaing'atwa na nyoka na mpaka sasa hivi nikiona mnyaa tu hivi unanigutusha.
Nalifahamu hilo, lakini ni jukumu langu mwanangu kukufuatilia.
Asante mama.
Nenda ndani ukale kisha upumzike.
Sawa, ila nilikuwa nitatoka mapema kidogo sababu kuna rafiki yangu anaitwa Isa alipatwa na matatizo.
Matatizo gani tena?
Dada, sina ugomvi na wewe kabisa. Huyu nimefuata kilichokuwa changu, anipe kilichokuwa changu, godoro langu nilolinunua na mchango wa baiskeli nilompa, ili nyinyi mkaanze kama tulivyoanza mimi na yeye. Basi ziki lilinoga nazi, nataka vitu vyangu bwana.
Amina, ondoka tafadhali.
Nipishe.
Naomba uende kwenu, sawa?
Oho, Isa, kumbe mimi unijui. Nipishe.
Amina, ondoka. Ondoka Amina.
Isa.
Amina. Amina, ondoka tafadhali, sawa? Ondoka.
Isa, nipishe.
Katika kijiji chao walipatwa na msiba, na siku yote hiyo alikuwa katika pilikapilika za mazishi.
Kijiji chao kipi?
Ni huko sijui kunaitwa Mgori, sijui Mgori huko.
Aliokufa ni nani?
Kwa kweli simfahamu, lakini kwa alivyonielezea ni bibi mmoja mtu mzima hivi.
Oh, Mola ilaze pema roho yake.
Amina. Ila huko huko kuna mzee natamani sana kumfahamu. Rafiki yangu Isa huwa ananielezea kumuhusu na anasema huyu mzee ni mtu wa visa na mikasa sana.
Hivi wewe una uwezo wa kuwajua kila mtu hapa ulimwenguni?
Sio hivyo bi mkubwa, ila inavyosemekana hata wewe ukimsikia utatamani sana kumfahamu.
Aitwa nani?
Anaitwa Mzee Masego.
Mzee Masego?